Meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Yanga Ali Shabani Kamwe amejibu posti na amejibu hoja ambazo msemaji wa Simba Ahmed Ally aliweza kuzitoa. Nitaanza na andiko ama yale maneno ambayo Ahmed Ally aliyasema ili ninavyokuja kukuambia kuhusu Ally Kamwe iwe rahisi kwa wewe kuweza kuelewa. Ahmed Ally alizungumza lakini pia akaandika kwa kusema ya kwamba kuhusu jezi za timu nyingine sitozungumza chochote, kwani naheshimu biashara ya watu ambayo inaendesha maisha yao. Lakini kwenye maongezi yake alizungumza mengi zaidi na kusema ya kwamba wajasiriamali wadogo wadogo wanajipatia pesa kupitia biashara za jezi. Kwa hiyo akisema vibaya ama akizungumza jezi za timu fulani ni mbaya, basi anaweza akawakosesha wateja wale wafanyabiashara. Kutokana na andiko hilo, afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe ama Ally Kamwe amekuja na andiko refu kidogo ambalo amejibu hoja za Ahmed Ally. Ally Kamwe ameanza kuandika kwa kusema ya kwamba mfano mdogo tu, unaposema Shabalala amekuja Yanga kutafuta pension ya kustaafu, huku sio kuharibu keria ya mchezaji, huku sio kushusha thamani, kumdhalilisha na kumharibia maisha huyu mchezaji. Hana familia huyu inamtegemea, hana watoto wanaotaka kwenda shule kupitia hela yake ya mpira. Wakati unasema Prince Dube ni mtu wa kushinda hospitali, hapa hukuifikiria maisha yake na familia yake itaathirika kiasi gani na kauli hii? Mimi nafikiri tusitafute huruma ya public. Mwiba huwa una kawaida ya kutokea ulipoingilia. Good thing Yanga wana kiumbe imara sana. Mimi sio mtu wa kujilizaliza, ni mtu imara sana mimi. Unapoishambulia taasisi yangu, jua sitakuacha salama. Nitarudi na nitapiga kisawasawa ili iwe fundisho. Hii ishu ya kuponda jezi za watu mwaka 2022, wengine ndio tumeanza tu kazi hapo. Tunakuta mijadala kuwa jezi zetu zimewekwa mpaka dampo. Sasa niulize, kipindi hiko jezi za Yanga inasemwa ina dampo, familia ya GSM inamtegemea, ilikuwa Jupiter? Sisi tuna akiwa anamaanisha sisi tunaonaga tu ni utani tu. Focus yetu kubakia kwenye promo, kuongeza sales zetu, ili wenzetu mkiguswaga barua za mahakamani zinakuja. Nasema hivi, tuache kujilizaliza na kuacha kutoa majibu kwenye ishu ya msingi. Ni nani kavujisha jezi? Kwa maslahi gani? Ya nani? Tena kwa kuzipiga picha chafu kiasi kile. Lile tukio halijafanyika kwa bahati mbaya na kwa namna yoyote ile. Huyu hatoki nje, ni wa humo humo ndani. Ni sehemu ya watu ambao ni sehemu ya watu hawa hawa ambao wanajifanya waaminifu na wafia timu, ndio wanazunguka kuhujumiana wenyewe kwa wenyewe. Muda huu mnaozunguka kutia huruma kwa watu, mngechunguzana kwanza nani ni msaliti hapo ndani, ili kuwasaidia wanachama wenu wanaoendelea kuumia kila siku. Akaongezea kusema kwamba not by rest in peace Kaka Ruge, teknolojia kweli ni ya kuogopwa. Lakini hili andiko limetokana na, ameambatanisha na posti ambayo imepiga screenshot ya posti ya Ahmed Ally ya mwaka 2022, ambayo Ahmed Ally aliandika mambo mengi sana kuhusu jezi ya Yanga, lakini hakuisema direct kwamba ni jezi ya Yanga, lakini alisema tu ya kwamba amevumilia, ameshindwa, lakini ni mbaya. Kwa ni posti ambayo Ahmed Ally aliposti miaka ya nyuma kidogo. Kwa hiyo Ally Kamwe amekuja leo na kuweza kuvumbua ile posti ambayo Ahmed Ally amesema. Kumbuka kwamba Ahmed Ally ndiye alianza wa kwanza kwa kusema ya kwamba hatuzungumzia jezi yoyote ama ya timu yoyote iwe ni mbaya. Na pia hakutaja jina la timu ambayo alikuwa akimaanisha. Kwa hiyo Ally Kamwe pia amekuja kujibu mapigo kuona ya kwamba hawezi kukubali hili jambo lipite hivi hivi. Niandikie hapo chini kwenye comment uniambie wewe pia unaonaje hili sakata. Je, Ahmed Ally yuko sawa ama unaiona Ally Kamwe pia kuja kujitokeza pia na yeye pia yuko sawa?